Kwa ajili ya mapokezi haya ninashukuru sana. Nimefurahi kweli, na niseme hii medali ambayo imepatikana ni medali ya Tanzania wote. Kwa hiyo kwa kweli tufurahi kwa pamoja, ni hatua kubwa ambayo tumepiga kweli kama Tanzania. Kwa ni furaha kwetu sote. Kwa hiyo tunashukuru sana, nashukuru sana.
Pengine kwa hiki ambacho umekifanya, historia imeandikwa kama mwanariadha wa kwanza, unaona kuna tija gani kupitia ushindi wako huu kwa wanariadha wengine?
Kwa ushindi huu nadhani kwamba tunadhihirisha kwamba mchezaji yoyote wa Tanzania anaweza kufanya jambo lolote kwenye mashindano yoyote ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani niwatie moyo tu wachezaji wa Tanzania kwa michezo yote na hususan mchezo wetu wa riadha kwamba hata kama mashindano ni makubwa sana kiasi gani, lakini ukifanya juhudi ukajiandaa, unao uwezo wa kushinda. Si rahisi, lakini juhudi, nidhamu na kujituma inasaidia sana kwenye ushindi huu. Kwa ni wasihi tu wachezaji wa Kitanzania kwamba wanaweza na tusikate tamaa kabisa, kwa sababu kukata tamaa unaweza usifikie ndoto zako, lakini ukiwa na juhudi ukajituma, kila jambo linawezekana.
Simbu, wewe baada ya hii rekodi ambayo umeandikisha, nini kipo mbele yako sasa baada ya rekodi ambayo umeandikisha?
Kwa sasa hivi kwa sababu ndo mashindano yameisha na nimerudi nyumbani, bado sijapanga ni nini cha kufanya mbele ya safari, lakini kumbuka kwamba mashindano ni mengi, na hata ya dunia yapo yanajirudia baada ya miaka miwili, mashindano ya Olympic. Kwa hiyo tutakaa chini na makocha na viongozi tuangalie uelekeo ni wapi. Yes.
Licha ya maandalizi yako binafsi, lakini tunafahamu serikali kupitia Amiri Jeshi Mkuu, lakini kupitia jeshi pia amekuwa akifanya jitihada kubwa kwenye kuhakikisha michezo inafanya vizuri. Hili unalizungumziaje? Kwanza kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu mwenyewe, lakini kutoka pia kwa jeshi ambalo ndio unalifanyia kazi.
Kwanza ninatumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa ni mashuhuda. Ameendelea kusisitiza sana juu ya michezo yote ya Kitanzania. Anatamani kuona wana michezo wakifanya vizuri na michezo yote ikifanya vizuri, na sisi wote ni mashahidi kwamba hata ameendelea kutoa motisha hasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni kutoa hamasa kwamba anawataka wachezaji wawe na moyo wa kujituma, wawe na moyo mkuu na kufikisha Tanzania mbali zaidi. Kwa kweli mimi binafsi ninamshukuru sana, na kwa hamasa hiyo ya kwake imeendelea kunifanya mimi binafsi nadhani pamoja na wachezaji wengine kwamba kujituma kwa juhudi na kuipeleka Tanzania mbali sana kimichezo. Kwa kweli mimi namshukuru sana, na pia namshukuru sana Afande CDF kwa sababu mimi ni askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, ni sergeant, lakini ameendelea kutupatia muda wa kutosha kama timu teule ya riadha.